Namba ngapi? Kwa sababu kipindi anamsajili yeye ndo amewasajili, hajawakuta wachezaji. Anafikia kipindi mpaka tunawakumbuka kina Tambwe ambao tulikuwa tushaanza kuwasahau. Tumejichanga pesa, tumetumia pesa nyingi tukiamini kabisa kwamba sasa tunatengeneza timu ya ushindani. Sisi ndo tunaanza kujizuia, utafikiri sisi timu ndogo, tunacheza na Polisi, sisi ndo tunautafuta mpira. Umeona? Kwa sababu kama yeye ni kocha, si ndivyo? Okay, ni mhamasishaji mzuri, tumechangia, tukaamini kabisa kwa professional yake anaweza akatuletea wachezaji ambao wanaweza kuja kutusaidia. Tunaongea kwa uchungu kwa sababu hii ni timu yetu, si ndivyo? Timu yetu sasa hivi inachohitajika, hatuna kwanza striker. Hilo liko wazi, hatuna striker. Tayari hata mafullback wenyewe akiumia fullback nani, mfano kaumia, akiumia nani Juma Abduli, umeona? Unaanza kuwa force kina Balama ndo wacheze. Na kati kwa pesa tulikuwa tumechangia wachezaji hapa hapa ndani Bongo hapa. Tulikuwa tunaweza kupata wachezaji wazuri sana ambao wangeweza kutupigania. Tumeacha wachezaji wazuri. Mtafute, kuna mchezaji Mzanzibari Mateo. Umeona? Mateo alikuwa anacheza. Timu yetu ya mwaka jana ilikuwa inaonekana mbovu, ilikuwa inapata matokeo. Hii timu ambayo inaonekana nzuri tumetumia pesa haipati matokeo. Nini maana yake?
Unazungumziaje uwezo wa David Molinga ambaye kwa siku leo ameweza kufunga magoli mawili?
Kufunga sio tatizo. Unafunga magoli mawili umekosa nafasi ngapi? Sasa ushaelewa? Hatudanganywi na magoli mawili. Ushaelewa? Tusio watu wa kudanganyika na mikate. Ushaelewa? Molinga sawa, inawezekana alikuwa mchezaji mzuri, lakini kwa hapa bado hajaonyesha kama yeye ni striker wa kumfanya Tambwe aondoke, striker wa kumfanya tumuuze Makambo. Ushaelewa? Fine, tumemuuza Makambo, mpira ni biashara, lakini tunamleta mtu aina gani? Wakina yeye wapo hapa. Hapa hapa Wabongo wanapiga mpira mzuri, si ndivyo? Sawa, Molinga akaja. Inawezekana huko alikuwa anacheza vizuri ndio maana akaja. Lakini kwa hapa bado hajaonyesha kitu. Goli mbili haziwezi kutufanya tukaamini kama ni striker wa kumtegemea.
Unasikia? Unasikia? Kocha ZAHERA, eh? Sawa. Sitaki kuamini kwamba ana malengo gani waliokiana na uongozi kwa sababu, sawa? Kocha ana jicho la kuscout mchezaji. Sawa? Unapokuwa na mchezaji namba 1, unajua nani anaweza kuimiliki 10. Umenielewa? Wanayanga wote tulikuwa na mategemeo ya kwamba Makambo anaondoka, tunampata zaidi ya Makambo. Lakini mwalimu ana scout kwa kukariri, kumbe yule alikuwa mzuri, naweza kufanya vizuri. Ni mwalimu wa saikolojia. Sawa? Saikolojia anaiweza. Mashabiki always tunataka ushindi. Sawa? Ushindi unapatikanaje? Kwa sasa Yanga hatuna budi kutulia kwa sababu ndio timu tulionayo. Hatuwezi kuilazimisha TFF kwamba ifungue dirisha sasa hivi. Dirisha litafunguliwa. Sawa? Na haya maoni tunayoyatoa tunaomba wasikie kwamba litafunguliwa dirisha dogo. Likifunguliwa tuna strikers wasiopungua 6 ambao faida yao ni sawa na 10%.
Sawa.
Bora tungelifika 70, maana ya kwamba tuna yule Mnyarwanda.
Nyarwanda Balinya.
Balinya mwache.
Nani?
Sikiliza. Tuna Maibini Kalengo. Maibini Kalengo alitoka Zesco akiwa majeruhi. Sisi huku hatuuguzi wagonjwa. Tunataka matokeo kuendana na hivi tulikuwa klabu bingwa. Shida ya Yanga ni strikers force ndo hatuna. Sawa? Tunaomba uongozi wa Yanga. Sawa? Kuvunja mkataba ni makubaliano. Kuna wachezaji ambao wana faida, hata ukiangalia FA ikianza tunakuwa vizuri. Tutakuwa tunalea majeruhi. Sawa? Sasa ni huyu hapa. Kwa maana kwamba Yanga ni kama academy, tunalea wachezaji kuja kufanya vizuri baadaye. Wakati ni timu kubwa, tunatafuta matokeo.
Kama sisi tunapandisha viwango vya wachezaji.
Tunachohitaji uongozi usikie. Je, Disemba dirisha linafunguliwa. Wauze hata wanne tupate wawili. Tulikaa na Makambo peke yake. Umeona hichofanya. Ameuzwa hela nyingi tukategemea tuongezee nyingine tutafute mtu aliye bora zaidi ya Makambo. Umeona bwana? Naomba maoni yangu yafike kwa viongozi. Disemba inafunguliwa, wavunjwe mikataba hata wanne strikers walete wawili wa maana.
Maana
Tumekaa na Chirwa na Ngoma, tumekaa na Tambwe peke yake. Tumepata matokeo.
tunamkataa Obrey Chirwa, tunamkataa Chirwa.
Thank you very much.